Tunakiona hapa maeneo ya Maisara ni vijana ambao wana vipaji wamejitokeza hapa kwa wingi, lakini kama tunavyoona hili ni moja kati ya jengo la maarufu sana hapa Zanzibar, ni Beit Al Ajaib kama tunavyoliona. Habari yako?
Nzuri sana.
Hivi hili unatengeneza kwa material gani?
Hii nakuwa natumia sana boxi, ndo manila ambayo naanza kutumia mwanzo.
Ndio. Lakini katika kuelekea miaka 55 mapinduzi, ingawa kesho ndio kilele chake, unawaambia nini vijana wengine ambao wana nafasi za kutumia lakini hawapendi kutumia ujuzi wao na wanabakia tu maskani kufanya vitu ambavyo havina msingi?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naambia kwamba wao wenyewe wajitahidi. Wajitahidi sana kwamba wasivunjike moyo, kama kipaji chochote mtu anacho ajitahidi sana kuweza kutumia, kwa sababu unajua ukitegemea serikali, serikali ndo mpango mzima sawa, itatizama ngapi kwa kweli kwa sasa hivi. Kwa hiyo alivyozungumza kwamba rais, ndugu mwenyewe rais ajitahidi kwamba jamii iweze kujiajiri. Mimi nimefurahi sana kwa sababu kwamba hata mimi mwenyewe najiajiri, japo ingawa maslahi sijapata producer, lakini na kwamba hii kupata fani nashukuru yani.
Ndio. Hii kitu kama hichi ambacho unachokitengeneza hapa, ni wangapi wameshakuja wanahitaji kutengenezewa vitu kama hivi, labda ni design wa kwenda kujenga nyumba zao, na kuna kitu gani ambacho umenufaika nacho mpaka sasa hivi?
Okay, mimi sasa hivi nakuja kama mimi chepkizi tu kwamba wanakuja na kazi kama wanataka kutegezewa twiga, farasi, snake, yani vitu vyovyote nafanya, lakini sasa sijapata producer, nyimbo haiendi. Una producer iende, kwa sababu kwamba kazi bila producer huwezi ukatoka.
Kwa unataka producer ili nyimbo iende. Bwana.
Lakini nashukuru sana kwamba ndugu mtangazaji, rais ananisikia kilio changu, mimi nakaa mpendae Msikiti Makuti. Kwa hiyo ukiuliza tu pale mwenye kazi basi utanipata tu bwana, anatengeza ile nyumba house, basi kwa kweli atapatikana hata kwenye sheria yangu. Nipo bwana.
Bwana, saluti sana.
Asante sana, nashukuru sana.